Vuguvugu la wakulima wadogo wadogo linatoa wito kwa serikali kubuni sheria ya hali ya anga ambayo inalenga kuwafikia haki pamoja na kukagua sheria ambazo zinawakandamiza wakulima wadogo wadogo. Wakihutubia wanahabari baada ya siku 3 za kutoa mafunzo kwa wawakilishi kutoka kaunti za Migori, kaunti ya Nairobi, Siaya, Baringo na kaunti ya Machakos, wakulima hao walisisitiza kuhusu umuhimu wa serikali kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilivyoidhinishwa kwenye sheria ya hali ya anga kikamilifu.
Huyu Mkamba ndio aende na hii. Hey.
Look at Seeds and Plant Variety Act that was signed into law, there are some clauses that are not friendly to us peasants farmers. We are urging the government to look into them and ensure that these clauses are zimetengenezwa so that they can be friendly unto us, because ideally you will realize that the document was signed into law without the public participation, which means the voices of the peasants was not included. The issue of the climate, maybe act, the documents that are into laws, you realize that there are a lot of things the government have captured, but again, implementation is not taking place. So we are urging the county government and the national government to ensure that the issues that they have captured into the document must be implemented.
Siwezi sahau kuzungumzia banditry ambayo pale wakulima wako, kuna hiyo bandits ya siwezi taja ni jamii gani, lakini pale watu wanapigana, unapata watu wanakimbia kwa sababu ya vita, wanaacha mashamba yao, watoto wanateseka na unaona hatuwezi pata hiyo chakula kama wakulima, right to food, right to shelter. Kwa hivyo ningependa pia wahakikishe kwamba banditry imekomeshwa pale Baringo County.
Na viongozi kadhaa wamejitokeza kuilaumu serikali.